Chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, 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 chaguo lako, hata kama ni mrefu,
So the massage is very good for hair removal. You can notice the hair is becoming drying up. So our treatment is over. Sasa okay.
hata kama ni mfupi,
No, sometimes, but there's no pain, right?
hata kama ni mnene,
Okay. Okay.
hata kama ni mwembamba, huyo ni chaguo lako,
You can see how soft the hair. These are very good alternative treatment if you want to remove hair from your skin.
huyo ni chaguo lako, hata kama ni mweusi,
Maybe that was not enough as facial hair the areas you want to remove.
hata kama ni mweupe, huyo ni chaguo lako,
So right hair removal is also very expensive. This is a very affordable alternative.
huyo ni chaguo lako,
The skin feels very, very soft because we
huyo ni
Chaguo lako, chaguo lako, chaguo lako ni kibao cha kuwapa wosia, lakini pia kuwaponda ponda kidogo na kuwakomesha wanandoa wanapooana.
have put to the extreme end of the pH scale to alkaline.
Kibao cha Manesa Sanga kutoka Tanzania, chaguo lako.
So we are going to neutralize the area also with a solution just to ensure everything is
Mtazamaji, kunao ambao wanaamini kwamba mui huwa mwema, lakini vile vile kuna wengine wanasema hiyo ni ndoto ya mchana, aliye na tabia zake ni zake, kwa maana tabia ni kama ngozi, ukivaa kuivua ni sawa na kupanda mchongoma, kushuka ndiyo ngoma.
So the skin is still in alkaline state. We are putting a neutralizer, which is in a neutral state so that we return the skin to have a bond.
Lakini pia kuna wana falsafa wengine wa mapenzi ambao wanaamini kwamba penzi huvunja milima na kujaza mabonde.
So it's going to stay on for 10 minutes.
Je, itakuwa kumbadilisha mtu tabia tu? Baadhi ya wanafalsafa hao ni Joan Chege, mkewe Chris Chege mchungaji, ambao wote wako papa hapa studioni na binti yao Juanita.
It felt no pain. It's very comfortable. It's affordable. So as we said earlier, this is a good treatment option for laser hair removal, for scar removal, for stretch mark removal, for acne.
Naam, yaani Chris, Joan na Juanita. Joan anasema kupitia maombi na mapenzi alimbadilisha mhuni, mkora, jambazi sugu Chris Chege.
One treatment is versatile for the
Hadi sasa anapendeza na kutamaniwa na wengi, amekuwa kielelezo cha jamii. Ila anasema haikuwa rahisi. Ilikuwaje? Tutasema mengi nao kuhusu nia ya kumbadilisha mtu tabia kwa wema, yani kutoka kuwa hasi kuwa chanya kupitia huba na mapenzi. Karibu, hili ni Gumzo la Sato. Leo ni Solo bin Solo. Pacha wangu ameenda kuhug miti ashindane na Trufena Muthoni, atatuambia namna gani. Lakini swali mitandaoni tuuliza, je, unaweza kuoa ama kuolewa na mtu muhuni ukipanga kumbadilisha tabia? Swali, je, unaweza kuoa ama kuolewa na muhuni makachinja ukipanga kumbadilisha tabia? Gumzo la Sato ndo alama ya reli. Mimi naitwa Lofty Matambo na hilo ndilo chaguo langu, yaani Gumzo la Sato. Saa tena shara, dakika 5 zimekatika, tunaendelea.
Kila siku mubariki, nyumba yenu iwe baraka, iwe paradiso ndogo. Huyo chaguo lako, chaguo lako, chaguo lako, chaguo lako, huyo ni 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 chaguo lako, chaguo lako. Sikia ya walimwengu, wekeni pamba masikioni, ya walimwengu yatawachanganya.
Lako, chaguo lako ni raha, si raha? Yaani awe mweusi, awe mweupe, awe mfupi, awe mrefu, awe mwembamba, awe mnene, ni chaguo lako.
Lako.
Na ukiniona nimevaa huu tepe kipepeo wa rangi ya kijani kibichi, jua leo patachimbika. So unaona hata upana wake. Ujue leo patachimbika. Karibuni sana jamani wageni wetu. Pastor Chris, tafurahi kuwa nawe tena.
Asante sana. Hata mimi nimefurahi, asante kwa kutualika.
Enehe, karibu sana. Namuona pia mchungaji Joan, karibu sana.
Yes, asante sana kabisa kwa wema wa Bwana.
Umeitunza jamii yako, imependeza, na binti yenu Wanita, sio?
Thank you.
Yes.
Nimetamka vizuri? Hebu tamka mwenyewe nisikie.
Wanita.
Wanita.
Au sio? Jamani, mna kankambe, mmekuja harusini yani.
Tuko harusi.
Yani mko harusi na mnasimamiwa na binti yenu.
Harusi na tumetoka harusi
Raha iliyoje. Wapigieni makofi wageni wetu jamani.
Sasa.
Aha. Na tuko na Bikazo Ndundi ambaye ni mshauri wetu wa ndoa, atakuwa anazungumza mengi kabisa, na washiriki pia ambao ni hadhira yetu hai.
Toto hilo toto.
Hamjambo jamani? Makofi kwenu tena. Naam, mama leo uko na mihemko kweli kweli.
kabisa.
Makofi kwa Lofty.
Leo wewe ndo unahifadhi kengele. Jamani, moja kwa moja, manake wengi hii mada nilipoirusha jana kwenye mitandao, wengi walichangamka sana. Wakachachawiza ile mada na wakasema, jamani, mimi siwezi danganywa eti wacha ni muoe atabadilika.
Yes.
Wanasema mimi siwezi kubadilisha mtu aliye na meno 32, nilimpata nayo tayari.
Yes.
Sasa mdahalo huo ukatamba, nikawaambia jibu ninalo kesho na ni leo. Manake tukisema kesho ni kesho, lakini leo ni leo.
Kweli.
Kwa hivyo pengine watu wakufahamu vizuri zaidi, huyu Chris, Pastor Chris ni nani?
Pastor Chris ni mtu ambaye ametoka tu familia ya kawaida, na mimi ni Mkenya, nimezaliwa pale Eastlands Umoja, nikalelewa Kangemi Kawangware area, na nimelelewa tu kwa familia ya kawaida. Na wazazi ambao walikuwa bado wako wachanga, na mimi nilikuwa wa kwanza kwa ile familia.
Naam. Katika ile familia, kifungua mimba.
Kifungua mimba ndio hiyo.
Ukisema wachanga walikuzaa wakiwa chini ya umri wa miaka 18.
Mama yangu nikizaliwa alikuwa na miaka 20.
Aha.
Kwa hivyo akiwa na mimba alikuwa amefikisha 20. Sasa mimi ndio nilikuwa kama trizek wa kujaribiwa wa kwanza.
Aha.
Sasa pale unajua watu wakiwa wachanga pia changamoto ni mingi, bado hawajijui, hawajatulia.
Naam.
Sasa wakiwa pia wanakimbiza pale na pale shughuli zao, na sasa wewe unawachwa pale uko nyumbani. Sasa ukiwa pale nyumbani umewachwa na msichana wa kazi. Sasa pale nikiwa na miaka 8 nilikuwa navuta sigara.
Aha.
Nikiwa na miaka 11 msichana wa kazi akaniambia hii kidude si ya kukojoa peke yake, kuna kazi ingine.
Aha.
Hapo ndio nikatobolewa ile kutobolewa.
Aha.
Kutoka hapo sikuwataka hata watu wengine.
Ukavunja ubikra.
Sikuwataka hata watu wengine, wasichana wa kazi tu.
Ah.
Ile roho ilikuwa nataka tu wasichana wa kazi.
Kwa hivyo yule msichana wa kazi ndo alikuharibu akili.
Ndio ule sasa. Vile alinionyesha sasa mimi ni 11.
Ukiwa umri wa miaka,
Tayari una nini?
shetani ashindwe.
Miaka 11 tayari una nini?
11. Ndio ni lazima unajua nani unaachia watoto kwa nyumba.
Oh, uko kwa grupu.
Wazazi mnasikia hii?
Sasa nikiwa miaka 10 na unaona nalewa pale, baba yangu tayari washaachana na mama yangu. Kwa hivyo sina ule role model. Sasa wale naangalia kama watu wale ninaangalia nataka kuwa kama dereva wa matatu, dereva wa rasta. Sasa nikiwa na miaka 14 nilikuwa naiba. Kama ukianika nguo kama ni safari boot navuka nayo, ndio nikanunue chang'aa na bangi na madawa.
Unapita nayo. Sasa hiyo umeweka dreads tayari.
Sasa dread bado hazijakuja.
Mtayarishi Masi, sijui kama uko na zile picha kwenye ile promo zilikuwepo, hizo picha hizo akiwa amepiga piga madreads pale, mnaziona sasa.
Ndio
Hapo ni awali na sasa, mnamuona Rastafarian never die.
Hiyo ni klabu yangu nikiwa DJ.
If he dies never smells. If he smells, he smells ganja.
hiyo si ndio siku tulipatana. Hiyo si ndio siku tulipatana.
Ndio huyo sasa hapo kwenye klabu yako pale, ndo home, ndo nilelewa pale.
Na hapo ndio home. Ndio nililelewa pale Kangemi.
Ile picha ndio ile siku tulipatana.
Hebu hii hapa ulimpata akiwa hivi.
Hii picha. Hapo ndio tulipatana naye. Ehe.
Kwa club.
Sasa kwa ehe.
Sasa wacha tumlete Joan, ulipatana naye wapi akiwa katika hali gani?
Ehe. Tumeishi Uingereza miaka 25, mimi 20.
5.
So tukiwa tupo Uingereza nikadipotiwa kwenda Republic of Ireland.
Naam.
So nilikuwa nafaa kudipotiwa niletwe Kenya. Pale hivyo in the debate of papers wakadecide kunipeleka wapi? Kenya ikanikataa. Sikuwa na papers hapo ya Kenya, wakanipeleka Dublin.
Naam.
So kunipeleka Dublin, si huko ndo nilipatana naye.
Huko Dublin.
Ehe.
Ulikuwa na makosa gani ya kuregeshwa Kenya?
Si makaratasi.
Oh.
Makaratasi. So wakasema wananitoa London. So nikiwa pale detention Heathrow nimewekwa detention, wakaangalia Kenya, wakasema pana, hakuna documents enough za kuprove mimi ni Mkenya. Lakini siku moja nilikuwa nimeenda Republic of Ireland, clubbing kama sijaokoka. So ikakuwa ile rule ikatokea, ile country ya kwanza unaingia fingerprint inachukuliwa ndio utapelekwa. So si hiyo ndio country nilichukuliwa fingerprint ya kwanza, si nikapelekwa kule.
Naam. Ehe.
Sasa ndio nikapatana na huyo.
So ulimpata kule, alikuwa tayari ameanza kubadilika ama alikuwa mui, alikuwa bado gerugeru?
Hivyo ndio alikuwa game mbaya sana.
Ehe.
Sasa vile nilienda kule nikapelekwa detention. So lakini kabla nipelekwe detention nikakutana na family friend tunajuana naye. So akasema kule detention juu ni mbali, 4 hours ni 4 hours, masaa 4. Si tunaenda kwa best yetu ako na house party, anafungua nyumba. Si tuende kwa hiyo nyumba party. Nikamwambia mimi ndio nimeokoka, sitaki kujichanganisha, saizi nimedeportiwa, sitaki mashida nyingi na Mungu.
Shida zimekuregesha kwa Mungu.
Ehe. Sasa ndio nimeokoka, lakini sasa sitaki kumess, nisirudishwe Kenya bila kitu.
Naam. Ehe.
So nikasema wacha basi niende ile party. Ile party si nimeingia kwa ile nyumba. Alikuwa amewaka madawa zake, vile tu niliingia hivi kwa mlango. Ulisema aje?
Nikasema saa God amenipatia nyumba na saa ameniletea bibi. Mimi
Ehe.
Ehe.
nililetewa bibi kwa nyumba.
Ehe.
Na sikuwa na haja ya wanawake
Ile party ilikuwa kwa nyumba yako.
kwa nyumba yangu.
Nyumba yake.
Umealika watu. Ehe.
Ni sasa ile house open, nimenunua nyumba, sasa nimeita watu.
Ah, eh. Nyumba ulikuwa umenunua wapi?
Republic of Ireland.
Ah, ehe.
Yeah.
Kwa hivyo ulikuwa tayari ushaanza kufanya kazi kule ama ulifikaje kule kutoka Kangemi huku mpaka kule?
Sasa Kangemi sasa pale ndio tulikuwa miaka 14 pale nimeanza kuiba.
Eh. Eh. Naam.
Miaka 15 nimeingia form 1.
Mm.
By form 2 nimeiba pale senior chief Koinange, nikaiba vitu za 98,000 tukiwa wanne.
Ehe. Ehe.
Tulikuwa hata kwenye Taifa Leo.
Ehe.
Tukawekwa ndani, alafu tukaexpeliwa.
Gazeti letu hili. Ehe. Ehe.
Nikakaa mwaka moja nilikuwa tu niko pale Makanga, pale Udhero.
Mm. Mhm.
Hapo ndio hii meno ilitoka, nilikuwa nauza madawa 1993.
Ah. Hapo Uthiru. Ehe.
Sasa nikaweza kuchukuliwa shule Kangemi High, ilikuwa julikana kama Kajinga High School, nikamaliza.
Eh.
Kumaliza tayari nilikuwa nimewacha wizi ya saa na vibeti. Sasa nilikuwa naiba hata ni kama maempesa, matatu usiku, kukajack,
Pesa haikuwa.
Pesa za pamoja.
Pesa haikuwa.
Mm.
kuhijack.
Mm.
Sasa ndio nikawa 93 na 94 nimeshikwa nikiwa shughuli ya wizi.
Mm.
Nikapigwa mob justice, mama yangu mwenyewe angeweza kunitambua.
Eh.
Unaona mama yako kama hakutambua unajua umepigwa vizuri.
Mm.
Sasa nikawekwa mafuta taa, mafuta ya petro, nikawekwa tire, walikuwa naita chain siku hiyo.
Petrol. Mhm. Ukavishwa cheni.
Siku hiyo ni saa zile Nairobi ilikuwa inaitwa Nairobari. Hata marafiki wale sasa walikuwa marafiki wangu ni watu wamekufa, washosho, wanogo, hao ni watu nilikuwa najua nimefanya shughuli nao.
Eh. Eh. Tawatambua hao.
Sasa saa zote 93 na 94 wakienda kuwasha nare, mtu anasema wachaneni na huyu mtoto, kwa sababu nilikuwa na miaka 16,
Mm.
Sita.
93 na 17 na 94.
Hujafika 18 hapo. Huna hata ID.
Sijafika 18. Sina hata ID.
Mm.
Na watu wote walikuwa jina yangu ya pili Chege, my cousins, wengi wao walikuwa nakufa hapo miaka 16, miaka 17. Kwa hivyo kulikuwa na roho ya mzunguko, patterns
Unajirudia.
Oh.
inajirudia. Either unakufa na ajali, unakufa na overdose, na mob.
Ama mob. Mm.
Sasa nikaweza kuepuka. Sasa wakanichukua pale nikaweza kufanya form 4. By the time nafanya form 4 nilikuwa wanted kwa serikali ya Moi.
Mhm.
Sasa CID mmoja akasema huyu kijana wako, walikuwa neighbor pale Kangemi na walikuwa kunywa na mama yangu. Mama yangu sasa walikuwa bado wanakunywa.
Mhm.
Akamwambia huyu kijana wako ni mdogo, bado ni mdogo, wacha afanye form 4. Nilikuwa paka na security, nikaenda nikafanya pepa ya mwisho, nifanya leo jioni, kesho yake nilikuwa UK.
Ah. Sasa hapo unaokolewa na serikali ama na familia?
Sasa ni familia.
Familia.
Kulikuwa na watu wenu wako UK.
Juu jamaa kulikuwa na watu pia.
Ehe.
Sasa nimeenda pale nimeanza maisha mpya. Mimi sijafanya kazi ya kuandikwa. So nimeenda pale UK, ni kuanza maisha.
Mm.
Sasa nikiwa 18 ndio nimeingia. By miaka 12, 22 nilikuwa alcoholic, nilikuwa naamka.
Mm. Ukarudia pombe kule UK.
Sasa unajua huku nilikuwa kunywa soga, mitini dawa, busaa ama toivo, hizo vitu za
Mm. Mm.
Bei rahisi.
bei rahisi.
Risi,
Sasa kwenda kule ninakunywa pombe.
Ukapata vitu vikali.
Nikapata sasa pombe.
Mm.
Sasa nikaanza kunywa hadi nikawa sasa nikiamka asubuhi na niko tu 22.
Unatetemeka. Hebu shikilia hapo, naambiwa tulipe madeni kidogo, si ya pombe lakini maji hivi na vitu vingine. Twende madukani kidogo. Tukirudi tutakuwa tunaelewa zaidi ya katika hali aliyompata, aliyemkubali vipi Joan, huyu Pastor Chris alibadilika vipi? Wanasema mui huwa mwema.
Je, hilo liliafiki kwa familia hii hadi wakamzaa binti yao ambaye wote sasa wako kwenye huduma? Usiondoke, unatazama Gumzo la Sato. Jamani, karibuni tena jamani, tunatazama Gumzo awamu ya pili, dakika 22 sekunde 20 baada ya saa tena shara.
La Sato.
Niko na Pastor Chris pamoja na mkewe Joan na Wanita ambaye ni binti yao wa miaka 18. Kenya hajakaa sana, kama miaka mingapi? Miaka 6 tangu mwingie.
6.
Kwa hivyo najua bado tunaendelea kwa sababu sasa tunaangalia alibadilikia wapi, lakini kabla tuende kwa Wanita kutueleza kama anajua haya mambo yenu na yanambadilisha vipi kimaisha, Pastor Joan, kuna swali limeulizwa hapa nyuma.
Yes.
Kama ungempata Pastor Chris hapa Kenya Kangemi na hali yake, ungemkubali ama ulimkubali maana kulikuwa majuu?
Ni juu sikuwa nimemkubali, nilikuwa nimemkataa.
Ulimkataa?
Because ile package alikuja nayo haikuwa ya kuitikiwa.
Mm.
So hata angekuwa Kangemi, angekuwa tu anakaa the same way.
Ah. Uh-huh.
So kumuitikia, nilimuitikia kwa sababu Mungu aliniongelesha, this is the will of God, huyu ndio bwana yangu. So si kumuitikia, ni kumpenda.
Mm.
Nilianza kuomba Mungu anisaidie nimpende.
Uh-huh.
So lakini nikajua assignment yangu kwanza, Mungu akaniongelesha assignment yangu si kuolewa kwanza, ni kumhubiria ajue Mungu.
Mm. Oh. Uh-huh. Ukaanza na hiyo.
Nikaanza na hiyo.
So aliokokea kule Ireland.
Akaokokea, yes.
Uh-huh.
Aliokokea Ireland. So katika hiyo siku nilienda party kwa nyumba yake ikifunguliwa, vile alikuwa amelewa, lakini vile niliingia aliannounce huko, akaenda kwa DJ box akasema Sir God amenipatia keja na ndio huyo wife ameingia.
Mm.
Ni mlevi lakini ananitangaza mimi ndio bibi yake.
Uh-huh. Uh-huh.
So mimi mara ya kwanza, na after that tukienda usiku nyumbani, napenda vile anasemanga alifanya, niliona akifanya hiyo siku.
Na ilikuwa mara ya kwanza mnakutana. Uh-huh. Mm.
Eleza vile ulifanya hiyo siku.
Unajua alikuwa wa kwanza kunikazia, na nilikuwa na wasichana zaidi ya 300 kabla yeye,
Ehe.
Alafu anakukazia.
alafu akanikazia,
Kazia.
Ehe.
nikashindwa kwani yake tofauti yake ni nini?
Pale ulikimbiza gari,
Sasa hapo ndio nilitaka
Ukahisi
kukimbiza gari.
kumjua na kumtamani
Zaidi.
tofauti yake ni nini?
zaidi. Lakini sasa kuongeaongea akapata kuna kile napenda, anapenda, tuko iko kitu similar.
Aha.
Sasa vile alienda sijachukua hata namba ya simu na kuko na snow kule. Nikakumbuka sina namba ya simu.
Mhm.
Nakwambia nilifuata ile gari. Ilikuwa kama slow motion, kama movie.
Unaikimbiza.
Goja!
Wewe.
Sasa unateleza nyuma. Ukaipata.
Nilikuwa na hii ni destiny inanipotea.
Ehe. Ukaikamata.
Alafu vile nilipatana naye nikiongea naye, sikuwa nishaisikia kitu kama hiyo. Hata sikuwa nishasema.
Oh. Wale wengine walikuwa ni wastarehe, akija ashakubali, akija ashakubali. Hapo ukagonga mwamba.
Chap chap, uko na nyumba, uko na magari, uko na mapepa, uko na madredi, we ni DJ.
Ukataliwe kwa nini? Mm. Eh.
Sasa walikuwa tu wanaingia box haraka haraka.
Eh.
We, madejei.
Lakini yeye akakuwa kwanza kunikataa. Akanipiga verse ya Bible Psalm 37:4. Kaniambia delight in the Lord and he shall give you the desires of your heart.
Eh.
Nikaenda nje ya nyumba kwanza nikaasha lijibomu. Nikachoma, alafu nikarudi tena nikamwambia
Sijaelewa. Ehe. Eh.
Sasa ndio tulirudi hapo, akarudi kule alikuwa kama masaa 4 away.
Ehe.
Alafu ndio tukaanza kuongea na simu, nikaanza kumkatia katia, akaniambia mimi hatuwezi fanya kukatiana, kwanza chukua hii sinema uende ukaone. Ilikuwa inaitwa Passion of the Christ.
Mhm.
Sasa mimi mwanaume nimeona ile kitu, naona ati yani kuna mtu alikufa kwa sababu yangu na zile vitendo nimefanya kwa maisha yangu. Nilianza kulia, nikaanza kutubu. Na mama yangu nilikuwa nampeleka. Sasa hizo mama yangu alikuwa amekuja, nimemleta.
Ehe.
Tulikuwa tunaishi naye nyumba moja. Sasa mimi nilikuwa nampeleka kanisa, mimi naenda kufanya taxi. Nilikuwa nafanya taxi.
Mhm.
Alafu namchukua akimaliza ibada. Lakini hii time nikaanza kuona TV, watu wakihubiri, alafu nikaanza kuingia naye. Sasa 2004, the 27 of October waliita altar call.
Mimi nikasikia hapana, hapa ndio hivi. Juu nilikuwa nimejaribu Rastafarianism nikiwa ndani, nilikuwa nimeshikwa nikaingia Kamiti juu ya kuiba saa. So kule nikaslimu, nikawa Muislamu. So nilikuwa nimejaribu kila kitu, madawa, wasichana, nini zote. Sasa nikasema siwache nimjaribu huyu Yesu. Vile waliita altar call, nilikuwa wa kwanza kuenda. Na kutoka hapo sijaangalia nyuma.
Amen.
Lakini ijawa rahisi.
2004, eh?
Ijawa rahisi.
Lakini si rahisi.
Miaka 21 hadi sasa. So Joan, unaweza kujivunia kwamba wewe ulimbadilisha mmeo katika hali uliyompata?
Kwanza ni Mungu. Ni Mungu, lakini na mimi kutumia pia wisdom, because ile kitu inakujanga inakuwa difficult for a man to change, ni kwa sababu msichana akipatana na mwanaume, hata kama umeokoka, ukienda ulale na yeye utaweza aje kuanza kumhubiria? Lakini mimi vile nilimuona, niliangalia, mimi nimebadilika, nimeokoka, huyu ako na madredi, unajua language yake hata sikuwa na understand kwa sababu alikuwa na sheng ile deep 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 deep. Lakini vile nilienda kwa maombi, kwa sababu napenda, ni mtu, napenda kuomba, nimekuwa nikipenda kuomba hata kutoka hizo siku. Nikienda pale hivyo kwa maombi, ninaanza kuota ndoto, naona akihubiri, amevaa suti hivi, ako smart, naona akihubiria watu. So Mungu ananionyesha the end from the beginning.
Aha.
So saa zile nianza kusikia sauti ya Mungu, Mungu akanionyesha huyu ndio will yake, because the most important thing ni ukipatana na mtu, is it the will of God? Kwa sababu unaweza patana na mtu, watu wasichana wengi wanakataa wanaume because umempata na package ya umaskini, umepatana na package hajielewi, lakini labda ana uchafu.
Ya uchafu,
Sasa lakini Mungu hapa ameniletea usherati.
package ya usherati.
Sasa huyo amekuja ameniambia, nimeona wasichana, ananiambia ugonjwa, ananiambia vitu nyingi, lakini nikienda kwa magoti Mungu anasema huyu ni wewe, huyu ni assignment yako.
Amen. Amen.
Umeshika? So nikienda pale nikamwambia Mungu basi nisaidie kuwin soul yake. Nikaanza kumhubiria, nikaanza kumwambia neno la Mungu, nikampatia hiyo Passion of Christ. Sasa Mungu akanipatia wisdom na akanipenda, nikakuwa like ai, mimi sijai hata kule kanisa sijai pendwa na mtu hivi. Lakini naye Mungu akanipatia ile assignment because unaona ninaanza kuona tunahubiri na yeye.
Ah.
So Mungu ananiambia huyu pia kule Mungu ananipeleka nahitaji huyu. So amekuja na package haikai nzuri. Lakini kusema ukweli Lofty, vile kwa sababu I'm not just a pastor's wife, but niko na mimi nahubiringi.
Mwana mwito
Nina mwito. So lakini huyu mwanaume alikuja na hiyo package, ningemkataa. Huyu ile support ananipatianga ni kumaanisha mimi nilimhubiria, lakini Mungu alijua kule ninaenda huyu ndio atawezana na kunishikilia
Naam. Katika huduma.
Amen.
katika huduma. So the first thing ni kuelewa, is this the will of God? Watu wengi wanakataa mabwana wao because unatafuta huyu atakuja na gari, huyu atakuja na nini. So umeona hiyo picha vile tulikutana.
Naam.
So ukiweka hiyo picha na saa hii, of course hakukuja akivaa hivi.
Naam.
Hata tukisema ni Mungu, huyu nilimpata ni kama anaangusha huku trouser, hata kutembea.
Amevaa mharisho.
Alafu ni mrasta saa hizo. Warasta unajua anapitia mianga kama bata. Hivi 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 hivi. So hata kutembea
Alafu hawaogi.
Hata mwenendo ni ule ule, kuoga ni mara moja kwa wiki.
ni ule ule alikuja na
Waoga ni mara moja kwa mwezi.
hasira. Tukienda kwa maduka, Charlie akiniangalia, why are you looking?
Ashapiga kofi.
Why are you looking? Nikamwambia relax, relax, relax.
Umeonewa huruma tena na una wivu.
We.
Napatana naye namwambia love you no boy boy this.
Eh?
What does that mean?
Everything I figure on, you know.
Eh?
Yes sir.
Pastor Chris hapo umemchanganya. Wacha tusikie kidogo Anita. So Anita, are you aware of this story? Am you hearing it for the first time here on Gumzo la Sato?
No, I'm aware of their story. Actually, he has a book called Rasta to Pastor, where he has written about his story, how he came out of drugs, how he came out of addiction, how he came out of being a womanizer. So I've not just heard the story right now, and I just thank God that he's a changed man. I can go around proudly and say, this is my dad, he's a pastor, he's an apostle, like that, you know? Yeah, so that's something I
Do you feel ashamed when you hear this story over and over again?
No, I find it actually funny. When you compare the two, you're like, how do they even match? Yeah, but I'm not ashamed of him.
Oh, has this story shaped you in any way so far?
Yes, it's shaped me. It has helped me grow and be aware, because now that I know his story, what he went through, I can avoid doing that. I know the right way, you know? Yeah, I won't end up doing the things he did.
Okay. I hear you're also a minister. What do you do and how does your family support you?
By the grace of God, I sing, I do preach, and currently I'm leading the youth ministry in our church. And I'm also a mentor to many other youths and also pastors' children. Yeah, I'm a pastor's child, a pastor's kid, a PK, and I know what a lot of us go through. We do go through a lot of bitterness, a lot of discouragement, especially from the outside, from church people. Because you find church people, for example, you can feed someone, clothe them, house them, and then you find they just walk out on you like that. Like there's no even goodbye. So,
So where do you do your ministry, if not in church?
yeah, it's in church.
It's in church.
Yeah.
Okay. Do you also have outside ministry or outreach?
Yeah, I do.
You also do.
Yeah.
Okay. So you are a daughter of Chege, Kikuyu man, but you can't speak Kiswahili Kikuyu.
Yeah.
Why is that?
Actually, it was a choice.
It was a choice.
Yeah, it was a choice. When we came back to Kenya, I just chose not to learn Swahili and not to talk, just to be different.
Why? Why? Sijui kama niamini au mchungaji ama alishindwa kujifunza ama nyinyi. Sasa mimi nitawalaumu nyinyi, nitakulaumu wewe na mchungaji John. Kwa nini hamjamfunza Kikwetu wadogo zake?
Wenzake wanaongea, yeye ndio amekataa, amekosa ile interest.
Ah.
Lakini anasikia, lakini hataki kuongea.
Aha.
Alafu I think kuna, unajua watoto wengine wamechanganishwa, wameenda shule za Kenya.
Ehe.
Huyu vile alikuja huku alikuwa ametoka straight to hapa akakuja akaingia British. So pia I think that has an effect where you take your children, the system has an effect.
Ah. The system. Eh.
So hao wengine hao wanaongeanga.
Aha. Haya, haya, huko nyuma hamjambo. Naona mko na mikono maswali. Najua kizungu ndo kitawachanganya. Lakini tutarudi kwenu, wacha tupate vipasho tujue kunani baadaye saa 1. Pumziko fupi kidogo tu, lakini jumbe zako pale mtandaoni. Lakini kabla twende, mwelekezi, naomba tuweke neno la siku, tuwakumbushe watu neno la siku, ndo tukirudi tukimaliza wewe watakuwa wametoa majibu mawili matatu. Neno ndio hilo leo, neno linatoka ndani ya gumzo na tunakujibu papa hapa. Mseja. Mseja ni nini? Mseja ni nani? Ukipata hili jibu rusha pale kwenye mtandao, alama ya reli ikiwa ni Gumzo la Sato. Pumziko fupi. Ah, mambo mazuri. Eti when I grow up. Mrembo Mchesha anasema pia anataka kuolewa na pasta. Na umchukue umtengeneze mwenyewe ndo awe pasta. Because ile kanisa laitwa Fresh Fire Kingdom.
Church.
Liko wapi?
Tuko pale Kiambu Town, Biashara Road.
Kiambu Town, Biashara Road. Mkitaka kucheza kama Pastor Chris na familia yake wanaimba wakihubiri, muende Fresh Fire Kingdom Church Kiambu, au sio?
Fire Kingdom Church. Ndio.
Moto ulio hai.
Yes.
Bikazo, umesikiliza kisa hiki cha Pastor Chris na mkewe na binti yao, unasemaje?
Naam. Kisa kilikuwa cha chura kurukaruka, manake tumekipata dakika kidogo washafika Uingerezani, na wana mambo ambayo hata huyo bibi ndo afikishwe kule, kuna vitu vilikuwa vimefanyika ndo akadipotiwa.
Naam.
Kwa hivyo hata yeye kutoka kule kuja kwa nchi nyingine pia tuseme ni Mungu tu alimpeleka.
Kweli.
Naam.
Pili, akajua kabisa kwa roho yangu, huyu nilivyomsikia na hii pakeji yake ya kukaa na wasichana, hata mimi nami nikimfanyia tu hivyo pia mimi atanitupa. Na yeye hakuwa katika nia ya kuwa afanyiwe hivyo atupwe.
Yeye alikuwa amesema nimeokoka, sasa nataka kumjua Mungu. Lakini lengo lake zaidi haswa ukimwangalia katika tamanio la roho yake, alienda lakini alitamani sana hata wewe usiwe hivyo, ubadilike. Na ndio maana Mungu akawaunganisha pamoja. Siku zote mwema huwa mui. Hata Sauli alikuwa Sauli akabadilishwa na Mungu akawa mui huwa mwema.
Mui huwa mwema.
Samahani kwa hilo. Na ndio maana Sauli alibadilishwa akawa Paulo. Alikuwa muuaji kabisa, alikuwa na vitu vibaya.
Kwa hivyo Bikazo kwa hapo.
Lakini saa ile Mungu anasema kabisa ndio wewe huyu, Mungu atakubadilisha.
Kwa mfano wao hawa Bikazo umeelezea vizuri kabisa. Unawashauri vipi wajukuu zako mabinti? Wengine wanawakataa waume kwa sababu ya tabia mbaya, wanavuta bangi na wanasema mtu habadiliki tabia. Unawashauri wafanyeje wakipatana na wanaume kama hao?
Mimi huwa nasema siku zote afadhali kile ulichoanza kukibadilisha kuliko kile kilichoenda kukubadilikia mbele. Kwa sababu hiki unakijua kabisa ni shina hili liko hivi, so hata kikiumba pale najua kilianzia hapa, nitakitengeneza bado kitarudi sawa.
Kwa hivyo Pastor Chris hangeokoka na kubadilika, labda hangekubalika.
Manake wengi sana ilikuwa tayari imeandikwa ya kwamba ni abadilike.
Yeah.
Hakuna kile kinaenda kikaitwa siku, kila siku ni jana. Ndio maana tunaisemea leo.
Naam.
Sasa huyu hata kama alikuwa mui, lakini kabisa lengo lake, manake kama vile alivyosema mwenyewe, hakuambiwa na mtu, ni yeye mwenyewe alisimama akaenda madhabahuni akaokoka. Wengi sana tumewaangalia.
Lakini ile movie ilimsaidia, Passion of Christ.
Sasa si ndio maana ni kupitia kwa vile vitu ambavyo Mungu alikuwa anavituma kwake. Alimtumia huyu bibi yake kama malaika. Kama vile Paulo alivyoambiwa nenda kwa nyumba ya Kornelio. Najua hajaokoka, lakini matendo yake ndio atamfanya afanye nini? Amuone Mungu. Sasa huyu akatumwa asukume ujumbe, asukume himizo, mbali na kuwa nitampenda, lakini nataka kwanza awe mtu wa Mungu.
Kweli.
Na ndio maana ndio hivi ulivyo. Maana ungekuwa haujabadilika babu, ungekuwa ulishazikwa kitambo.
Kweli.
Naam.
Mungu naye akasema huyu siwezi mwachilia aende hivi hivi. Na ndio maana kuna jambo amesema huyu bibi. Tunawaangalia waume wanapokuja na huwa nakutumia sana mfano Lofty. Nikikuona tu umekuja, uniambie tu ule ukweli wako, tayari wewe sio bwanangu. Maanake umeniambia wewe ni mkora, umeniambia wewe una kifafa, umeniambia wewe sijui nini.
Ndio maana twaficha ficha.
Lakini utakapokuja tu niambie mimi ni kweli sikatai. Kusoma nilisoma. Lakini hapa nikianguka na kifafa nitasimama tu. Je, utanikubali? Mimi Kadzo Ndundi.
Lakini Bikazo, tumeona ni ukweli unachosema, tumeona wanawake wengi wasichana wanakanywa na familia zao.
Ama ni ukweli ama ni urongo. Ehe.
Achana na yule Lofty, yule ni mkora, ni anasema mimi namkubalia, nitambadilisha polepole, alafu akishamchukua kina mramba ndani ya ndoa. Wale nao nawaambiaje?
Mimi nakwambia huwa nimeenda, lakini nimeenda na roho ya kusikiza watu.
Wote sema unaenda kumbadilisha, ndio maana hutasikiza ya babako na mamako.
Kwa sababu sijaenda kumbadilisha mimi, ni Mungu aingie ndani yangu ambadilishe,
Ndani ya aha,
Haya, shikilia hapo,
sio mimi.
powerful.
wajibu wa jukuu zako pia.
Yes.
Naam, naona mikono pale, lakini uko na mikrofoni kwa haraka upesi.
Oh, naam, jina langu ni Wycliffe Ochola na kwanza kabisa allow me to niwapongeze ama nimpongeze bintie. Kwa hivyo sio rahisi kabisa, jinsi ameeleza sio rahisi. Alafu kuna kitu ambacho nimeweza kujifunza kutoka kwa ushuhuda wao ni kwamba Mungu akichagua mtu no matter what atatimiza.
Wewe unaweza kuoa binti mkora alafu mbadilishe.
Mimi naweza as long as nimesikia sauti kutoka kwa Mungu ama nimekuwa confirmed na Mungu ya kwamba ni huyu,
Inakujaje hiyo sauti kutoka kwa Mungu? Unaisikiaje?
jinsi ilivyomkujia sasa atatuambia.
Huyo si wewe huyu.
Si unajua Mungu huzungumza kwa ndoto ama kwa kila kitu tu.
Naam.
Anaweza zungumza with anything. Yes, alafu pia nina swali kwa dada yetu pale. Yes, I have a question for you. Yes, you said that you are not interested in Kiswahili or yes, in Swahili language. Eh? Yes, or what if you get married to a man
A Kenyan.
Jaluo like you.
from Kenya, you know, a man that maybe doesn't know how to speak, or not me, I'm a Luo and I know English, yes.
To a Luhya person, a man like you. You are a Luo. Ah, okay. But you know English and the Luo.
Yes, yes, I know English and Dholuo and Kiswahili.
Ah, okay.
Yes.
It's a challenge to her, right?
So, yeah, so my question was, what if you get married to a man from Kenya that doesn't know how to speak English? Will you be able to teach him English or, yes?
She will answer. Yes, next.
Yes, mi ni Okelo Steven. Pale kwa mwanzo niko na swali kwa pasta. Pasta ni mrembo, uliona malaika amekuja ukasema condition yoyote utakubali, ndio ukae na mrembo, ama ile roho ya Mungu niliingia kwako ukabadilika ukuwa pasta?
Haya, haya, tujibu na wewe katika swali letu ambalo tumeuliza, unaweza oa ama kuolewa na muhuni ukitumai kumbadilisha? Ama hata dating, wacha kumuoa, from the dating.
Oh,
Kama vile alivyoonekana chafu, madreads nini na akakubalika. Je, unaweza?
kwa majina anaitwa Ochieng. Tumeona kwamba kubadilisha, kuna uwezekano wa kubadilisha muhuni kwa kubadilisha mwanamume muhuni. Kwa jinsi tumeona wanandoa wametuarifu kwamba kuna uwezekano lakini ni nadra.
Kwa mtazamo wako, wacha hawa na ndoa, wewe kama Chris.
Naam. Naam. Kuna uwezekano naweza.
Unaweza?
Naam.
Aya, tuchukue mtu wa mwisho kabisa, mwisho kabisa, alafu tuje tumalize, tuko na dakika 4.
Kwa majina naitwa Steve Isige, na kwanza nataka kusema mchungaji, Mungu aendelee kukubariki sana, sababu hakuna dhambi ambayo haiwezi kusameheka.
Haya. Mapenzi hayajui ukora wala uhuni, ama unasemaje maoni yako?
So mapenzi kubadilisha mtu ambaye mimi najua huyu ni mtu mbaya ni ngumu, lakini sasa tukipatana tu kama hatujawahi onana, kuna uwezekano naweza badilika kama mimi ni mtu mbaya.
Hapo hapo, wacha tusome mbili tatu mtandaoni alafu tumalize. Ocheng Frederick tumuuliza swali kama inawezekana, akasema mimi naona dhambi zangu bado ni kidogo sana, hazitoshi ushuhuda. Alafu Kipkorir Terngech Junior anasema kwani wanaume hukuanga virgin? Haya, anauliza kama kuna wanaume ambao huwa ni bikra. Alafu Fanis Ayako anasema na uko na wife msupu, congrats pastor, may God bless you. Umeonekana. Alafu Leonard Kendre anasema bangi inaendelea ama iliisha kichwani? Leonard Lenkere, nasikia bangi pafu moja uchukua miaka 7 kutoka. Haya, tunamalizia sekunde 10.
Nikimuuliza swali kabisa, kauli yangu kabisa, na yeye akijibu ajibu.
Sidhani kama tunaweza swali, ni kauli yako ya mwisho Bikazo, tuko na naam.
Mimi nataka kusema kwa wale ambao pengine wanachumbiana na hata pengine watu wao wanaochumbiana, pengine mtu anaweza kuwa alishikwa kurumande, usimwache, ama ako hospitali, maanake changamoto ni nyingi, usimwache mahali popote pale Mungu anakuelekeza.
Naam.
Alafu Mungu sana sana pia huwa haongei na ndoto tu, anaongea na paka instincts za mtu. Kwa hivyo tuangalie sana instincts zako mahali zinaenda.
Awatafute hao.
Alafu kwa maisha yako yote yenye ulipitia, maswali ni mengi, lakini nataka kukuuliza moja. Mpaka hivi ulivyo mchungaji, ni kisa gani ambacho ulikifanya hata hivi ulivyo bado hujakisahau?
Mungu ashamuondolea la.
Ni wewe.
Haya, haya, tukimalizia
Ni kimoja tu. Kuna mwanamke ambaye nilienda kumpokonya kibeti ama handbag na akakataa, na nikamdunga kisu. Nikamdunga kisu ya hapa na ikapata sio mshipa, hatari. Na unajua ukidunga mtu hapo mguu mmoja unafupika.
Naam.
Sasa nilikuwa namuonanga, lakini juu ilikuwa usiku mimi hanijui, lakini kuwa namjua. Sasa hiyo ndio kitu bado ninaonanga, ninasikia mbaya, lakini najua Mungu alinisamehea na nilitubu dhambi zangu.
Naam.
Amen.
Tukimalizia kauli yako ya mwisho kabisa kwa mabinti ambao wanakutazama siku ya leo.
Naweza waambia wakuwe dependent na Mungu, kwa sababu kwa hiyo miaka yote si ati alibadilika hiyo siku kabisa, siku ile aliokoka.
Amen.
Naam.
Alienda hivyo, alirudi na nyuma, ni story ya siku ingine.
Anaenda anarudi.
Anarudi, lakini kama unajua ule Mungu alikuwezesha ile siku ya kwanza na akajipatia, kwa sababu pia mimi ni work in progress.
Naam.
Pia wewe unakuwa patient and depend on God.
Jamani, mnikubali jinsi nilivyo.
Eh?
Lofty. Anything?
Let me just answer the question. I think when something is the will of God, God will make it happen.
Hii single.
Yeah, so, yeah.
God will make it happen. Nijibu ameshajibiwa mambo huo ukiolewa na Mluya.
Mseja, mseja, mseja.
Haya jamani, katika neno la gumzo tumeuliza mseja ni nani? Naona maswali
Mseja ti ile pale.
Bikazo ashatoa jibu.
Mtu ambaye hajapata kuoa wala kuolewa.
Hebu nione mikono ya waseja hapa. Waseja wangapi? Waseja waseja ha. Asante sana Pastor Chris na mkeo Joanna Wanita binti yenu Bikazo. Ushauri wako kila mara unagonga ndipo. Ushike mkono huu.
Kweli.
Mwenyezi Mungu atulinde, atujalie. Hili ni gumzo la mwisho tunalifunga.
Naam.
Akitujalia Mola, tukutane mwaka ujao.
Inshallah. Asanteni sana and a happy new year.
Merry Christmas. Happy New